Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Mheshimiwa Hassan Bomboko amekagua miradi ya maendeleo ya ujenzi wa mabweni, madarasa, mabwalo ya chakula na kujionea maendeleo ya miradi 9 iliyogharimu zaidi ya bilioni 1 inayotokana na TASAF wilayani Ukerewe. Aidha, DC Bomboko ameelezea nia njema ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa wanafunzi ili kuwaondolea adha wanafunzi ya kutaabika kwa kutembea umbali mrefu au kutumia mitumbwi kwa kuwajengea mabweni pamoja na kuleta kivuko.
Leo sisi tuko hapa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Tulikuwa tunapita kukagua miradi ya maendeleo na tumezunguka kukagua miradi takribani 9, miradi inayotokana na TASAF. Na shule yenu ni miongoni mwa shule ambazo zimenufaika na miradi mikubwa ya TASAF katika kata hii ya Bwiro. Mmepata miradi miwili, mradi wa mabweni ambao mabweni yale yatabeba watoto takriban 80, lakini kiujumla na kiuhalisia mabweni yale yana uwezo wa kubeba watoto 120. Hii itakwenda kupunguza adha kubwa mnaoipata. Nilikuwa naangalia takwimu, shule yenu ina wanafunzi takriban 1400 kutoka katika vijiji vitatu na kisiwa kile cha Bwiro. Sasa mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana. Hapo awali watu wakitoka kwenye kisiwa cha Bwiro walikuwa wakipanda katika mtumbwi ulioandikwa MV Tabu Tupu. Toka anatoka kule mpaka anafika shule ni tabu tupu. Amebeba madaftari, mtumbwi unapigwa wimbi, unazama, madaftari yanaloa, uniform zinaloa, akifika hapa tabu tupu. Si ndio? Wapo ambao mlikuwa mnakutana na hiyo adha. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kasema ni mwisho wa watoto wanaotoka maeneo ya mbali kutaabika kwa kutembea umbali mrefu au kwa kupanda vipando kwa usafiri wa muda mrefu, vipando vya maji. Akajenga bweni kubwa pale. Miradi hii 9 yote gharama yake ni takribani bilioni 1 na milioni 98 zimetumika kwa ajili ya kuwasaidia watoto waliopo katika wilaya ya Ukerewe kuweza kusoma. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia? Pamoja na mambo mengine yote, haya madarasa mnayoyaona hapa ni madarasa ambayo yamejengwa awamu hii. Mlipokea kapu la mama madarasa 8, mkapokea madarasa ya Uviko madarasa 5 katika sekondari yenu, na mwaka huu mmepata darasa 1 na matundu ya vyoo. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais amemaliza kazi yake kwa kuhakikisha wazee wenu hawachangishwi fedha za kununua matofali wakati wa ujenzi wa madarasa. Lakini pia mnapokuja, kuna mtu alikuja na dawati, mmeyakuta madawati wapi? Shuleni. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wote mnapata elimu. Si mnafahamu elimu ni bure? Au kuna mtu analipia? Elimu kuanzia shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka chuo kikuu, mwisho wa upeo wako. Mheshimiwa Rais kasema hapana, wote mtasoma elimu bure. Sasa elimu bure inaendana na miundombinu ya madarasa, viti na meza. Wanafunzi wamesema hapa, viongozi waliotangulia, mkasome kwa jitihada, mkiamini kwamba jamii mnayotoka inawategemea, familia zenu zinawategemea, na ustawi wa maisha yenu yanawasubiri baada ya maisha ya shule.
Miski Abubakari, COK TV, Mwanza.